Na tunaendelea pale pale ambapo tuliishia ile siku, si ndio? Helen baada ya kutokupendezwa na kitendo cha rafiki yake kummwagia Amanda maji pale, lakini waliendelea tu kupiga stori. Jane akamwambia shoga yake apotezee bana kuhusiana na hicho kitendo, umeona? Na zaidi akataka wazungumzie kuhusiana na mustakabali wa kijana Kelvin kuhusu binti atakayemwoa ili aweze kupona tatizo la ukichaa alionao. Shoga yake akamweleza tu kila kitu, namna ambavyo wanahangaika kuweza kupata binti, kwa sababu kila mmoja wanayempata akigundua tu kwamba kijana wao ana matatizo ya akili, basi bidada anakuwa hayuko tayari kabisa kuweza kuolewa na kijana Kelvin. Hiyo siku iliisha kama hivyo, kama ambavyo tunakumbuka, si ndio? Sasa siku iliyofuata hii hapa, Bi Helen yuko na mume wake Chifumba, wako hapa sebleni. Leo wamepata binti ambaye yuko tayari kuweza kuolewa na kijana wao Kevin. Huyu hapa bidada mrembo kama unavyomuona. Wakajaribu kumweleza kila kitu ambacho kinaendelea. Bidada akawa yuko tayari, lakini pia akawa ameridhia kupokea ile ofa ya naira milioni 5 ambazo atampatia kwa kukubali kwake kuweza kuolewa na kijana wao. Bi Helen hakuwa na tatizo kuhusiana na binti, zaidi tu kama kawaida yake alimweka wazi hali ya kijana wao, ule uchizi ambao yuko nao, lakini bidada naye akaweka wazi namna ambavyo yuko tayari kuweza kuihendo hiyo hali ya kijana wao. Kama unavyojua mambo ya hela tena. Bidada akawaelewa kuhusiana na hilo tatizo na kusema kwamba yuko tayari kukabiliana nalo. Wazazi wakasema sawa na wakanyanyuka kwa ajili ya kumpeleka chumbani kwa Kelvin ili waende kumuonyesha sasa mume wake anafanana fanana vipi. Haya, wakapanda mpaka juu huku chumbani kwa Kelvin. Wakafika hapa wakagonga, mama akawa anamwambia kwamba ingia tu, yuko humo ndani. Dada akawa kama ana wasiwasi, lakini akafungua mlango akazama mpaka ndani. Akafika akaanza kuita, Kelvin, niko hapa, njoo. Lakini basi Kelvin baada ya kusikia kuna watu wanakuja, akajificha nyuma ya mlango. Baada ya kumwona bidada ameingia kabisa vizuri, Kevin akaluka afa akafunga mlango. Mambo mambo fulani hivi ya mtu alolukwa na akili. Sasa bidada baada ya kuona hivyo alipiga makelele huyo, hofu tayari ikawa imemwingia. Lakini Kevin basi akamsogelea akaanza kurukaruka naye hivi, anamtomasa hivyo, wanacheza cheza na nini. Muda huo anapiga makelele vibaya mno na kumwambia Kevin, hauna haja ya kufunga mlango, mimi ni mke wako. Lakini Kevin ndo kwanza ajali. Ulipita muda fulani hivi, Kevin alibaki na yule dada mule ndani chumbani kwake. Wakati huo upande wa pili huku kwao Amanda pamoja na bosi wake Bi Jane wako hapa sebleni wamekaa pamoja na binti yake wa kuitwa Chika. Jane ameamua kumsaidia rafiki yake Bi Helen kuhusu kijanao Kevin kupata mke wa kuweza kumoa ili aweze kutibika tatizo la uchizi alionao. Yuko hapa anamwambia Amanda aweze kukubali kuolewa na kijana Kelvin, lakini Amanda akakataa. Yeye hayuko tayari kwa sasa kuweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu malengo yake ni kwenda kwenye shule ya watu wazima aweze kufanya mitihani na hatimaye aweze kufaulu ili aweze kwenda mpaka chuo kikuu. Bidada ana lengo la kujiendeleza kielimu, lakini binti Chika akawa anampandisha na kumshusha macho fulani vya dharau, yani ile na kuona kama anachokiongea Amanda hakina akili hivi. Wakati huo mama mtu akiendelea kumforce bibi ya Amanda kwamba inabidi aolewe. Amanda akakataa, na zaidi akamwambia bosi wake hapa Bi Jane kwamba Chika binti yake yeye ni mtu mzima wa kutosha na isitoshe hana majukumu mengine, basi aweze kuolewa yeye badala yake. We Chika baada ya kusikia yale maneno ya Amanda alimchamba vibaya na kumwambia kwamba unanionaje mimi? Mimi naweza nikaolewa na yule chizi? We vipi wewe? Na ukiendelea kuongea ujinga wako nitakuvunja vunja wewe. Bi Jane akaingilia na kumwambia kwamba uko sawa, Chika kweli ameshamaliza masomo yake na ni mtu mzima wa kutosha na ana uwezo wa kwenda kuolewa. Yeye pia ana mwanaume wake na ataolewa na mwanaume wake. Ndio maana nakuomba binti yangu Amanda uolewe wewe, kwa sababu hata ukiolewa utasoma hayo masomo yako unayotaka, lakini pia mimi nitakuwa mmoja wa watu ambao watakusapoti sana kwenye hayo masomo yako. Lakini ukikataa hii ofa, sitakupeleka shule, sitakupeleka popote, utabaki kwenye hii nyumba na utafanya kazi zote za humu ndani, na nitakachokufanya nitakufanya maisha yako yatakuwa machungu kwa kipindi chote cha maisha yako. Maskini Amanda akaanza kumuomba tu bosi wake Jane pale na kumwambia kwamba asimfanyie hivyo, yeye pia anastahili kupata haki yake, lakini anavyomfanyia hivi sio vizuri. Haya, Bi Jane hakutaka tena kuendelea kuongea na Amanda na akawa ameshamaliza kuzungumza, akakaa zake kimya. Wakati huo Chika akawa anamchora Amanda hapa, anamshusha na kumpandisha macho fulani hivi, yani ile unajua. Amanda akaona da, basi sawa, akanyanyuka zake, maskini ya Mungu huyo, akaondoka zake. Wakati huo upande wa pili huku kijana Kelvin, hiki ndicho anachomfanyia huyu dada, kachukua marangi kamchora chola mwili mzima. Dada unaambiwa alijuta kuzaliwa, mlango kaufunga, ndio hivyo, hana namna ya kuweza kutoka humu ndani.
Baada ya muda fulani hivi, sijui hata dada alipataje upenyo wa kuchoropoka kule ndani. Hawa hapa wakaletana mpaka sebleni huku. Wakati huo Kelvin akawa nadhani tu ni michezo michezo tu ambao wakawa wanaendelea nayo hapa. Jamaa akawa anajaribu kumkimbiza kimbiza hivi. Bidada akawa anajaribu kujificha kumkimbia Kevin. Punde kidogo Bi Helen pamoja na mume wake Chifumba wakawa wanaingia hapa. Hali waliomkuta nayo mkamwana wao, hey, ndo kama hivyo unavyomuona, kaenea rangi mwili mzima. Kwanza walipigwa na butwaa, akawa anashangaa hata wafanyeje yani. Umeona eh? Wakati huo Kevin anachekacheka tu hapa. Na huyu dada baada ya kuona hawa wazazi wake wamefika hapa, akaona kama ahueni yake imefika. Basi unaambiwa bidada alikosa nguvu akaenda mpaka chini. Kevin akacheka alafu akarudi zake juu. Wazazi wakamsogelea kumwangalia dada wa watu, hali yake inaendeleaje maskini ya Mungu. Ilibidi wamuokote pale chini kisha wakamkalisha kwenye kochi hapa. Wakati huo Chifumba alichoka kabisa akili na mwili, akashika kiuno mzee wa watu, akawa anatafakari sasa ili zoezi aisee litakuwa gumu. Unaambiwa hiyo siku sijui hata iliishaje yani. Haya. Siku iliyofuata hii hapa, mida fulani vya mchana, Amanda amekuja kufungua mlango wa jikoni huku akakuta umefungwa. Kajaribu hii, hakuna, mlango umefungwa. Njaa inamuuma, hajala chochote tangu asubuhi. Ikabidi aje mpaka sebleni huku kuja kumuuliza na kumuomba bosi wake, kumuomba basi aweze kumpatia funguo ili angalau aingie jikoni akapike chochote aweze kula. Bosi ndo kwanza akawa anamjibu kwa dharau tu pale na nini, si unajua. Bijeni ameamua kufanya hivi kama kumkomesha Amanda baada ya yeye kukataa ombi la kwenda kuolewa na yule kichaa. Kwa hiyo kaamua kumshindisha njaa mpaka akili itakapomkaa sawa. Lakini Amanda alijaribu kumuomba na kumsihi sana bosi wake, hajala chochote tangu asubuhi, njaa inamuuma, kwa hivyo amsamee, ampatie funguo aweze kwenda kupika chochote basi aweze kula. Bijeni ndo kwanza akanyanyuka akamwambia, aise, usinisumbue, naamini unajua cha kufanya. Alafu huyo akaondoka zake. Amanda alibaki pale maskini ya Mungu, hajui hata cha kufanya, akaamua kurudi chumbani kwake. Basi unaambiwa Amanda alishindishwa na njaa pale kwa kosa lake la kukataa kwenda kuolewa na yule kichaa. Mama ana roho ngumu huyo. Lakini siku iliyofuata huyu dada bana, kumbe alibaki huu usiku wa leo, lakini asubuhi hii anajibu moja tu kwamba hayuko tayari tena kuendelea na hii ndoa. Kama ndo mateso yenyewe ndo yale, hayuko tayari kabisa kuendelea nayo. Wazazi wakawa wanajaribu kumsihi na kumwomba kwa sababu hii ndo tiba pekee ya kijana wao, lakini bidada wa kuitwa Amy hataki kabisa kusikia, na hizo na hela milioni 5 alizokuwa wamemwahidi hataki tena. Bidada Amy wakati huo yuko hapa anaendelea kulalamika lalamika juu ya kero ambazo anakutana nazo kuhusiana na Kevin. Kevin akashuka kule juu akawa anamnyatia. Baada ya kufika hapa akamkwapua mkoba wake. Bidada akapiga makelele akasema, jamani mkoba wangu. Kevin akauchukua mkoba huyo akarudi nao juu huko. Dada akaona mkoba wenyewe hautaki tena, akatoka zake nje. Baba akaanza kuwaza hapa, da, mali zangu atarithi nani kama mtoto mwenyewe ndo huyu. Chifumba alichoka kabisa unaambiwa. Lakini ndo hivyo bidada Amy ndoa ikawa imeishia hapo. Upande wa pili huku bidada Amanda yuko zake chumbani kwake huku njaa inamuuma, amelia machozi ya kutosha, lakini hana namna ya kufanya. Atafanyaje sasa? Bosi wake ndo huyo, hataki kumsikia wala kumwelewa. Lakini baada ya kukaa kwa muda mrefu, bibie Amanda akawaza we, mwisho wa siku akafuta machozi na kuwaza kwamba basi hana namna, acha kubali kuweza kuolewa na yule kichaa, japokuwa si kwa kutaka nafsi yake. Na sebleni huku Chika yuko na mama yake Bijeni, wako tu wanapeluzi mtandaoni, wanacheki tu movie za Voca Simulizi. Amanda akavutika mpaka pande hizi hapa, akafika akaanza kuomba msamaha juu ya kile kitu ambacho kimetokea, lakini mwisho wa siku akampa taarifa bosi wake kwamba yuko tayari kwenda kuolewa na yule kichaa. Mama akasema, unasemaje? Ya, niko tayari kwenda kuolewa na yule kichaa. Mama unaambiwa alifurahi vibaya mno. Anachokiwaza yeye ni zile naira milioni 5 aweze kuzipata, alafu bibi Amanda atajijua mwenyewe huko na kichaa wake. Mama akafurahi vibaya mno kusikia zile taarifa, kisha akanyanyuka hapa akaanza kumuuliza Amanda, asante sana binti yangu, hivi kwanza umekula? Umekula kweli? Mama jinga kweli, nauliza swali gani? Lakini Amanda kwa unyonge akawa anaitika kwa kichwa, hapana sijakula. Basi sawa binti yangu, sijali, naomba nifuate huko nikupe kitu fulani ili uweze kula ushibe. Basi Amanda akawa amemfuata bosi wake pale, wakati huo Chika akawa anambeza, he, safi, nenda bana ukaolewe na likichaa lako huko, muone. Haya. Siku iliyofuata Jenny alimchukua Amanda mpaka nyumbani kwao na Kevin kwa shoga yake wa kuitwa Helen. Kwa hapa wakapokeana. Helen akawa anashangaa, jamani vipi, mbona mmetusurprise, kitu gani kinaendelea hapa? Jenny akajibu, hatimaye Mungu amejibu maombi yako. Amanda amekubali kuweza kuolewa na kijana wako Kevin. Oh, kweli? I see. Nashukuru sana. Tafadhali naomba mkae. Nafikiri chifu anatakiwa asikie hiki. Naomba nimuite. Baada ya chifu kuja, akawa anatumia nafasi hii na yeye pia kuweza kumshukuru Amanda, lakini pia akatumia nafasi hii akawa anamtahadharisha Amanda juu ya hali ya kijana wao, maana ni mkorofi korofi. Amanda hakuwa na maneno mengi, kama unavyojua kuja kwenye hapa amefosiwa tu. Basi alikubali hivyo hivyo, akamwambia sawa mheshimiwa, amna shida, nashukuru. Helen akamshukuru tena Amanda, kisha akamwambia basi njoo, naomba nikuoneshe chumbani kwako. Amanda akanyanyuka pale, wakafatana pamoja na Bi Helen mpaka juu huku chumbani kwa kijana Kelvin. Wakati huo Kevin amelala zake, haelewi chochote kinachoendelea. Amanda akawa anakuja huku chumbani. Sasa Amanda baada ya kuingia, ajabu ni kwamba hamuogopi tofauti na wadada wengine walivyokuwa wanafanya. Lakini pia Kevin alivyogeuza kichwa hivi, Amanda ndipo akamgundua, huyu si aliwahi kukutana naye, ndio ile siku ile alichukua mboga zake akiwa anatoka sokoni. Lakini pia amemuota mara kadhaa ndotoni. Kumbe ndio wewe ambaye pia nimekuwa nikikuota ndotoni. E Mungu, kitu gani kinaendelea hapa? Bidada Amanda akaa haelewi, maskini ya Mungu. Lakini Kevin ajabu naye pia lile wenge lake ambalo kila siku anakuwa analiamsha kwa wadada wengine, kwa Amanda akaa kama ametulia hivi. Wakati wa Kevin kuna picha fulani hivi amezishikilia mkononi kwake hapa. Jamaa pamoja na ukichaa alionao, lakini ni mchoraji mzuri sana. Amanda ikabidi amuulize, umechora wewe hizo? Jamaa baada ya kumjibu ule ukichaa wake ukaamka, akaanza kupiga makelele hapa. Bi Helen akaanza kumuita Amanda, Amanda, naomba utoke nje asije akakuumiza tafadhali. Lakini ajabu, kama nilivyokuambia, Amanda hakuwa anamuogopa kabisa Kevin. Zaidi akawaambia wazazi wake kwamba it's okay mama, hamna shida, I can handle it. Alafu Amanda akaanza kumtuliza Kevin na kumwambia kwamba tafadhali naomba calm down, siko hapa kwa ajili ya kugombana na wewe, tafadhali naomba uwe mpole. Kwa hali ya kushangaza kabisa akatulia kijana wa watu. Chifumba akamwambia Amanda kwamba I say, kama chochote kitatokea naomba tutaarifu haraka. Alafu hao wakaondoka zao. Amanda akaufunga kabisa mlango, tofauti na wadada wengine. Kisha akamsogelea Kevin na kuanza kumwambia tena kwa tabasamu kabisa, naitwa Amanda, ni mchumba wako kuanzia leo, lakini pia mimi ni rafiki yako, kwa hivyo tafadhali naomba usijisikie vibaya, siko hapa kwa ajili ya kugombana na wewe. Kevin hakuwa na la kufanya, wala zile fujo ambazo amekuwa akiziamsha kwa wadada wengine kwa Amanda hazikuwepo kabisa. Alitulia akawa anamsikiliza Amanda. Ajabu na haikuwahi kutokea. Amanda akazichukua hizi picha ambazo Kevin amechora akaanza kuziangalia. Hakika ni picha nzuri, zilimpendeza macho yake. Akamsogelea akakaa naye hapa chini, wakaanza tu kuongea kama mtu na rafiki yake. Wakati wazazi wake wako sebuleni huku wamekaa, hawajui hata kinaendelea kitu gani huko juu. Punde kidogo Amanda akaja hapa, wakashangaa kumuona huyu anakuja tena taratibu kabisa. Wakaanza kumuuliza maswali mengi mengi pale. We, uko sawa kweli? Ya, mimi niko sawa. Mpaka Amanda akawa anashangaa, mbona wanamuuliza sana maswali mengi? Hadi chifu akamuuliza kwa msisitizo, wewe uko sawa kweli? Ya baba, niko sawa. Na vipi kuhusiana na Kevin? Yuko sawa pia, lakini anahitaji chakula. Sasa kusikia hivyo, yani ni habari ambayo hawakuwahi kabisa kuisikia kabla, lakini pia ni habari njema. First Bi Helen akaanza kufanya mpango wa kuweza kumpatia chakula Amanda ili aende akampe kijana wao. Hatimaye tiba ya Kevin inataka kupatikana kwa bibie Amanda. Wakati huo siku iliyofuatia, huku upande wa pili Chika pamoja na mamake. Leo Chika anaondoka bana, anarudi kule kwa mpenzi wake. Wako hapa wanaagana na mamake. Mamake anamtakia kila laheri, kisha akamwambia kwamba atakapofika huko asiache kumpigia na amwambie huyo mchumba wake ampigie, kwani anataka kusikia sauti yake pia. Umeona eh? Chika akamwambia asijali na kumwambia mamake abaki salama, atakuja wakati mwingine. Haya, Chika huyo akawa anaondoka zake. Mama mtu akarudi zake ndani. Ebana, siku ziliendelea sana. Amanda yuko na Kevin chumbani huku. Kevin kutokana na hali yake ilibidi umwanzishie dozi ya dawa ambazo atakuwa anazitumia kuhakikisha anarudi katika hali yake, na zoezi hilo analisimamia vizuri sana bidada Amanda. Akampatia vidonge Kevin na kumwambia aweze kutumia. Jamaa kweli akachukua zile dawa akanywa. Baada ya kunywa, Amanda akatumia nafasi hii kuweza kumwambia Kevin kwamba kuna kitu kingine natamani kuweza kukufanyia. Natamani kuzitengeneza hizo nywele zako ziweze kukaa vizuri ili uweze kujiona ulivyo handsome. Wakati wa Kevin ajibu chochote, anamsikiliza tu bibi ya Amanda. Ule ukorofi wote hakuna tena. Amanda akaenda mbali zaidi na kuanza kumsimulia kila kitu ambacho kimekuwa kikimtokea. Akaanza kumwambia Kevin kwamba ni mara kadhaa nimekuwa nikikuota ndotoni, eti tunaishi pamoja, tunakula chakula pamoja, na kuna siku hadi nilikuota eti umenichumbia, lakini hamna shida, na sikujua kama siku moja naweza nikakutana na wewe, labda pengine ilipangwa hii ili mimi na wewe tuweze kuja kukutana, labda mwisho wa maisha yetu ni mimi na wewe kuwa marafiki, lakini vyovyote itakavyokuwa mimi sijali. Ninachokijua kwa sasa, nafurahi tu kuwa karibu naye Kevin. Ninajihisi nina amani, upendo, na ndo kitu ambacho pekee nachokitaka moyoni mwangu. Hayo ndo machache ambayo mimi yamenikuta katika maisha yangu.
Basi naomba nitumie nafasi hii kuweza kutengeneza nywele zako ili ziweze kukaa vizuri. Kevin akawa anamsikia na anaelewa kila kitu anachokizungumza Amanda, na akamkubalia Amanda kila anachokitaka. Kweli Amanda akanyanyuka akachukua mashine hii hapa ya kunyolea nywele ili aweze kuzitengeneza nywele na kuziweka vizuri. Bibi Amanda alikuwa na kimashine kabisa cha kunyolea nywele, akakitoa mle kwenye mfuko akakiwasha. Sasa baada ya kukiwasha, Kevin akawa anaogopa, lakini Amanda akamwambia usijali, nitakuwa tu taratibu na hautaumia wala nini. Baada ya zoezi la kumtengeneza Kevin nywele, Amanda alikuja naye hadi sebleni huku. Wakati wazazi wake nao ndo wanarudi kutoka kazini kwao. Walipofika hapa, aisee, hawakuamini walichokiona. Cheki Kevin anavyoonekana kwa sasa. Amanda amezisuka zile nywele zimekaa vizuri, yale mandevu ndevu kayanyoa, amekaa vizuri vibaya mno. Alafu ule ukichaa kichaa tena hakuna. Unaambiwa walipigwa na butwa pale, wakaanza tu kumkumbatia pale Kevin na kushukuru kwa mwonekano huu ambao yuko nao kwa sasa. Lakini wakatumia nafasi kuweza kumshukuru vibaya mno Amanda kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ebana, ilipita kama mwezi mmoja hivi. Leo Chika anarudi nyumbani kwao hapa. Mama mtu akawa anamshangaa. He, wewe ni mwezi tu umepita sasa hivi. Vipi tena mbona unarudi? Bibie Chika akaanza kumweleza mama yake, jamaa kule amekuwa akimdunda kila siku. Mama mtu kusikia hivyo hakupendezwa kabisa na ile taarifa. Zaidi akataka kujua kitu gani ambacho kimekuwa kikitokea. Akaanza kumweleza mama yake kila kitu, jamaa jinsi ambavyo amekuwa akimpiga na nini. Mama akachukia vibaya na kusema kwamba aisee, anawishi angemuona siku moja huyo kijana, kitu angemfanya asingeamini katika maisha yake. Lakini zaidi akamwambia binti yake kwamba hawezi kuruhusu tena arudi kwa yule mwanaume. Mwanaume anayempenda hawezi kuwa anampiga kila siku. Ndio hivyo sasa, bidada amerudi nyumbani, ndoa imemshinda, maana kila siku anadundwa. Lakini akawa anamwambia mama yake kwamba anampenda, hayuko tayari kuweza kuachana naye. Mama mtu akamwambia we sahau kabisa kuhusiana na hilo, na huko haurudi, utapata mwanaume mwingine atakuoa. Basi Chika akachukua begi lake huyo akaingia zake ndani. Wakati huo upande wa pili huku familia ina furaha sasa. Kevin alisharudi katika hali yake ya kawaida, wako hapa mezani wanakula, familia ina amani na furaha kabisa. Bi Helen na mume wake Chifu wanapiga stori huku wanafurahia chakula chao. Wazazi wakatumia nafasi hii, kila mmoja kwa nafasi yake, kuweza kueleza namna ambavyo wamefurahishwa na urejeo wa kijana wao katika hali yake ya kawaida. Lakini Kevin naye akatumia nafasi hii kuweza kuwashukuru wazazi wake kwa kumpambania, lakini pia akawa anaomba msamaha juu ya kila kitu alichokifanya humo ndani, kwa vitu alivyoviharibu haribu, lakini pia kwa makelele ambayo amekuwa akiwapigia kila siku usiku. Chifu akamwambia, kijana wangu, haukuwa wewe, usijali kuhusiana na hilo, sisi hatuna tatizo kabisa, furaha yetu ni kwamba wewe umerejea katika hali yako ya zamani. Kisha Kevin akamgeukia Amanda pia akatumia nafasi kuweza kumshukuru kwa kila kitu, lakini pia kumshukuru kwa kubaki hapa, maana wengine wote walikuwa wanakimbia kwa taarifa alizonazo. Yeye amebaki hapa na ameshughulika naye mpaka amerejea katika hali yake hii. Kwa hiyo Kevin akawa anamshukuru sana Amanda. Amanda akamtania akamwambia, vipi, naweza nikatoa siri zako jinsi ulivyokuwa unanisumbua kule ndani? Basi wote wakacheka. Kevin akafurahishwa sana na msimamo wa Amanda kwa kubaki hapa. Amanda akamwambia asijali, kila kitu ni mipango ya Mungu. Ebana, Amanda alidumu kuwa mkamana mwema katika hii familia. Akawa anapika na kuandaa chakula. Wakati huo wakwe zake wako hapa sebuleni wanamwangalia jinsi ambavyo binti anajituma kwa kazi za hapa nyumbani. Hakika walivutiwa na kupendezwa naye sana. Amanda baada ya kumaliza kuandaa chakula alikuja kuwakaribisha wakwe zake hapa. Baba, karibuni chakula. Asante sana binti yetu. Lakini pia akatumia nafasi hii mzee kuweza kumshukuru tena kwa mara nyingine Amanda na kumwambia kwamba binti yangu, kuanzia leo na kuendelea, wewe sio tu mkwe wangu, bali wewe ni binti yangu kabisa, ni kama binti yetu wa kuzaa. Na pia chifu akamwambia, nimesikia kuhusiana na kwamba ulikuwa na malengo ya kujiendeleza kielimu. Sasa nataka nikwambie, mimi nitasimamia mambo yako yote ya shule, nitakusomesha mpaka level ya elimu utakayotaka wewe. Amanda unaambiwa alifurahi vibaya mno baada ya kusikia zile taarifa. Ni ndoto yake siku zote aweze kujiendeleza kielimu, na sasa Mungu ameweza kusikia kilio chake. Wakati hayo yanaendelea, Kevin akashuka kule juu akafika hadi hapa, akafika akamshika mpenzi wake pale, kisha akamwambia Amanda, Aisee Amanda, wewe umenifanya nijue umuhimu wa maisha na maana halisi ya kuishi. Amanda naye akamwambia, na wewe pia umenirejeshea maisha yangu, nakushukuru sana. Hawa wawili wakakumbatiana pale. Baada ya wazazi kuona hiki, wakanyanyuka nao kuja kuwapa kampani watoto wao. Ebana, mzigo uko mwisho kabisa huu. Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment, na sisi tutakuja kusoma na itakuwa mzuka kabisa, au vipi eh? Wakati haya yanaendelea, punde kidogo mlango ukafunguliwa, akaa anaingia Bijeni hapa pamoja na binti yake wa kuitwa Chika. Baada Ya kufika hapa, Bibi Jane ni mtu ambaye ana huzuni vibaya mno. Akatumia nafasi hii kuweza kumwomba msamaha Amanda na kumwambia kwamba kwa yale yote aliyokuwa akimfanyia, jinsi ambavyo alikuwa akimtesa bila kumjali. Kwa hivyo anamwomba Amanda aweze kumsamehe. Ametambua kwamba alikuwa anakosea kiukweli, hakupaswa kuweza kufanya hivyo. Wakati Amanda hajajibu chochote, Chika naye akatumia nafasi hii kuweza kumwomba msamaha Amanda juu ya dharau na manyanyaso ambayo akiwa akiyafanya kule nyumbani kwao. Sasa Amanda ni binti ambaye kidogo ana hekima na wala hana mambo makuu. Yeye alichokijibu ni kwamba amewasamehe. Baada ya Amanda kuwasamehe hawa, Bi Jane si ndo akamuona sasa Kevin yule ambaye alikuwa ni kichaa, kwa sasa amebadilika na muonekano wake ndo kama huu unavyomuona, very handsome. Bi Jane akatumia nafasi hii kuweza kumpongeza Amanda kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Amanda akamsogelea bosi wake na kwenda kumkumbatia, ishara ya furaha juu ya kile ambacho anamsifia nacho. Wakati huo Chika uso unamshuka, mume aliyekuwa anamuona kwamba anafaa alikuwa anamdunda tu kila siku, na huyu ambaye alikuwa anaona ni kichaa ndo huyo kashabadilika kama mtu mzuri, na ndo hivyo ni mume wa Amanda. Umeona eh? I say, ndo ile ukisikia usimkatie mtu tamaa, ndo hii hapa sasa. Ebana, mpaka kufika hapo sisi hatuna la ziada, mzigo uliishia hapo. Ngoma inaitwa Love Unbroken. Hii ni Voca Simulizi kama kawa, inaitwa Puzzle Dice. Tukutane kwenye tambala jingine. Bye bye.